Mwana Has_Billion, leo imekuwa ni moja kati ya siku ambazo tunaweza tukasema ni mbaya kwa Konde, lakini pia ni moja kati ya siku ambazo kwa namna moja ama nyingine ngazwa sana na baadhi ya mashabiki ambao wamemshambulia Harmonize, na sababu zote za msingi ambazo alikuwa nazo ni mara baada ya Zuchu kuonekana tena bungeni akiwa ni yeye, Mbosso pamoja na Lava Lava. Itambulike ya kwamba miongoni mwa vitu ambavyo watu walikuwa wanavizungumza, kwa wale ambao wamekutana na hizo comment section kwenye mitandao ya kijamii, especially mtandao wa Instagram, ni kwamba Mbosso, Zuchu pamoja na Lava Lava wamepata nafasi ya kuweza kutembelea Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sio mara ya kwanza, ni kwa mara nyingine tena. Sasa watu wamejitokeza na kumshambulia Harmonize mara baada ya kuweza kumfananisha na Zuchu, lakini pia wakasema bado viwango vya Zuchu kufika sehemu kubwa ni vikubwa kuliko vya Konde. Niko tayari kusogezea hii story uweze kuisikiliza mwanzo hadi mwisho, kile ambacho kimejitokeza na namna ambavyo mambo yalikuwa. Lakini kabla sijafanya hivyo, natambua kuna wageni ambao wamepata nafasi ya kuweza kututembelea hapa HBTV na bado hawajakuwa sehemu ya Has_Billion. Karibuni sana. Hakikisha umesubscribe, umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe. Kisha tungane moja kwa moja kwenye story kamili like this way.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kupitia mitandao ya kijamii, kwa wale ambao wamepata nafasi ya kuweza kujionea stori kubwa leo ambayo ilikuwa inaendelea, ni stori kubwa zaidi ya wanamuziki watatu tokea WCB kuweza kuingia sehemu ya bunge ama ndani ya bunge, na unaambiwa leo utambulisho umefanyika wa wao kutambulika kwa sehemu ya wageni ambao wamepata nafasi ya kuweza kulitembelea bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baadaye kujumuika na hafla fupi ambayo itakuwa inaendelea. Watu wameongea vingi, kuna ambao labda nisomee baadhi ya hizi comment. Kuna comment ambayo imesema msanii wa kike Tanzania ni mmoja asiyeshindanishwa na hata huyo mpiga kelele. Nimesoma replies hapa ambazo zipo. Kuna mtu anasema usimfananishe Zuchu na vitu vya ajabu. Kuna mtu anasema umemkosea sana Konde kufananisha na Zuchu. Kuna mtu ambaye anasema Zuchu ninamuona mbali sana miaka ijayo. Kuna hii comment inasema kwa nini ni wasanii wa WCB peke yao? Kuna hii comment ambayo inauliza swali, kwa nini ni wasanii wa WCB peke yao? Kwa hiyo hizi ni baadhi ya comment ambazo nimepata time ya kuweza kukutana nazo na nikazisoma kwa ajili yako mwana Has_Billion, ili uweze kutambua kile ambacho kinaendelea of course kwa social media platform. Harmonize amejikuta anakuwa ni gumzo mara baada ya comment nyingi sana. Ukipata nafasi ya kuweza kuzisoma hapa, na wewe pia unaweza ukatambua kile ambacho of course mimi pia nakisoma kwa ajili yako. Kama hujapata time ya kuweza kukutana hii, nadhani nikwambie tu ni rahisi sana kuweza kuona yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii kama utakuwa ni sehemu ya Has_Billion, kwa sababu pia tumekuwa tukizisogeza kila inapoitwa leo punde tu zinapokuwa zimejitokeza. Ndio itaendelea kusogezea update nyingi zaidi iwezekanavyo masaa 24 na siku zote 7 za wiki. Cha kufanya ni kuhakikisha tu umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, umebonyeza alama kikengele pia ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili tuendelee kuzipokea hizi update 24/7.
Sasa utafanyaje sasa? Afu bongo nyoso unajua jua joto kali.
Joto kali Bongo.
Zee wewe. Sama hivyo hivyo.
Kwa hiyo baada ya kuona joto kali ukasema sio kweli Zimbabwe bwana, pale kuna fursa. Watu wanakata vidole. Kwani kidole shilingi ngapi? Watu wanajikwaa vidole vinatoka huko na sitaki kupoteza kidole changu hivi hivi. Lazima kiwe kina manufaa. Alafu vidole hivi wanafanyia nini kule Harmorapa? Umeenda wapi Harmorapa? Tuambie bana, hivi vidole wanafanyia nini? Wewe chukua vidole tu. Achukui kitu kingine.
Ah, mimi sielewi.
Bana mzee wangu. Matajiri waongei sana jamani. Hey, Harmorapa. Bana mwana Has_Billion kama unavyoweza kumuona tajiri Harmorapa anamsindikiza bana ndani. Kwanza kanishangaza sana, mjengo mkubwa sana hapa kanileta. Gari ndo kama unavyoiona plate number D.
Bana utajiri kumbe unakuja hivi hivi bana.
Hebu tumalize basi.
Utajiri unakujaga hivi hivi mzee wangu. Gari bana, hii gari kama mnavyoiona jamani, hii gari hii imetoka Zimbabwe, yani imetua plate number D. Harmorapa akasema isiwe kesi, tuje hapa tuiangalie bana. Tairi unaiona kashata hii, limu mpya. Hey, hey. Mambo ya utajiri mzee wangu Harmorapa, shapatia.
Ah, poa basi.
Shapatia. Harmorapa bana. Bana mzee wangu Harmorapa, Zimbabwe noma bana. Shakula zako milioni kadhaa ndinga nini bana, Zimbabwe sio poa wazee wangu. Ah! Harmorapa kaamua kujitusu bana. Bana hapo shingapi hapo mzee wangu kata kidole? Ah, oa. Bana sio poa Harmorapa. Hichi kidole hichi vipi mzee wangu? Ah! Bana hii ndinga. Bana Harmorapa. Ah! Bana Harmorapa unani inspire sana mzee wangu. Na mimi tena kata kidole. Shusha basi hata kioo basi. Kioo. Ah! Harmorapa naye vitu vingi huyu. Mzee wangu. Ah! Mzee wangu yupo kwenye gari bana, shusha vioo nini. Ah! Mzee wangu pole, lakini kidole gani umekata? Kidole gumba au kidole gani? Bana Ah! Mzee wangu akaonesia kesi kaenda mpaka Zimbabwe bana. Akakata kidole. Ah! Mzee wangu sio poa. Kwa hiyo shingapi namekupa na gari nini kama hivi? Ah, kwanza pole sana kwanza mzee wangu. Mwana Has_Billion, tumepata taarifa za kusikitisha kidogo baada ya ndugu yetu Mtanzania mwenzetu Harmorapa kupata janga. Naweza kusema ni janga unasikitisha juu ya wewe kwenda Zimbabwe kukata kidole kwa ajili ya kupata utajiri. Lakini pia kama unavyoweza kuona nyuma yangu hapa kuna gari ambayo ni Lexus amepata baada ya kukatwa kidole. Lakini pia ana fedha kadhaa ambazo amezipata. Sasa tutaenda kujua ni kwa nini Harmorapa aliamua kuchukua uamuzi wa kwenda kukata kidole ili aweze kupata fedha. Na kuna kipindi fulani kama amepotea, kama mnakumbuka, una Has_Billion na Watanzania, kumbe alikuwa yuko chimbo anaangalia ni jinsi gani ambavyo ataweza kurudi mjini. Na yeye baada ya kuona kwamba kuna hizi tetesi za Watanzania na watu mbalimbali kwenda nchini Zimbabwe kukatwa vidole na kupewa baadhi ya utajiri au utajiri kadhaa ikiwemo gari pamoja na pesa, yeye pia akaona isiwe kesi, akaenda kukata kidole bwana ndugu yetu.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.